Angu, salamu alaikum. Nimekusikiliza unapozungumza huko ushago na kukimbia hadi mpaka kukimbizwa ni 6,000, 5,000. Na ndio maana nakwambia dadangu, unajua kila kazi iko na changamoto na kuna changamoto za kukabiliana nazo, ukawa wewe unajaribu namna kukabiliana nazo ili nini, kujitetea upande mwingine au kuzungumza ukweli wako, uzungumzie mwajiri wako. Ushanifahamu vizuri? Unajua unaweza kupata tajiri sister, mwanamke akawa ni mbaya, mwanamke akawa mzuri. Haswa sasa wanawake ndio wanga na wanakuanga wabaya kwa upande wa mashehala nyinyi. Ushanielewa vizuri? Wanaume ndio wanga ni wazuri. Ushanielewa vizuri? Na hizo ni changamoto ushaona baadhi ya madada wetu sana. Waititu yazakaa yeye hana ubaya na wewe shehala, wala hata si hata nakutongoza. Ushanifahamu? But mke wake akawa ni mtu mbaya. Na ndio maana nakwambia hivyo, waweza kupata nyumba huyo Waititu na Waiguru wamepangisha, hawajajenga nyumba yao. Sana sana hao ndo wanga unaweza kupata watu wanaweza kukusumbua kuhusu mshahara pia. Ushanielewa vizuri? Wanaweza kukusumbua kuhusu mshahara sababu unakuta Waititu nyumba inangoja kulipa, watoto wanamngojea, mke wake anangojea kwenda shopping every month. Ushanifahamu vizuri? Unakuta anamtia maneno mume wake. Ushanifahamu? Atakusumbua kuhusu mshahara. Na wewe hukuja kusumbuliwa kwa mshahara huku, umekuja kufanya kazi na kile mwisho wa mwezi upate pesa yako. Kwa hivyo upande wa kulipa mshahara ni lazima uhakikishe every month wakupe pesa yako. Kama huenda unasumbuliwa kuhusu mshahara, basi dadangu, jaribu kupiga simu ofisi. Ofisi imeshindikana, jaribu kupiga simu polisi. Polisi imeshindikana, utakuwa wewe ujumbe wako umeweka katika magrupu. Kila mmoja atakupa ushauri wake. Na kuna ushauri sahihi, kuna ushauri mwingine sio sahihi. Kuna Wakenya wenzako ni sahihi, kuna Wakenya wenzako baadhi sio sahihi. Unaelewa vizuri? Mimi mwenyewe siwezi nikakwambia tu toroke vipi dadangu. Ushanifahamu? Wewe tafuta mbinu kama huenda kwenye hiyo nyumba changamoto unazozipitia zimekufika kooni ni ngumu na kuzisolve, umejaribu mwenyewe kujitetea kivyako, unakuta hauoni muhafaka. Na changamoto zako unavyojieleza, iwe ni kwa grupu, iwe unaeleza ofisi, iwe pengine polisi watakufikia hapo, ziwe ni changamoto kweli, mtu akiangalia hivi ni changamoto ambazo zinafaa kutoka kwa hiyo nyumba. Wajua kuna changamoto zingine za kuvumilia na kuna changamoto zingine za kuvumilia. Hata mimi mwenyewe ni dereva, saa nyingine mara shatukana kelbu hewani nini HP, unaona vitu kama hizo. Inabidi step down, jifanye mjinga. Hutatukana miaka yote au vipi? Ushanielewa vizuri? So inafaa kwa nyumba, mfano watoto wa bosi wanakushika matako, usikubali dadangu, wangarishie macho, wangarishie macho, mwambie Waiguru wako, mwambie mimi watoto wako sitaki mchezo na wao. Mimi ni mtu na heshima zangu, sijakuja kushikwa matako, sijakuja kushikwa matako. Ushanielewa vizuri? Na unajua kushikwa matako dadangu, utakuwa wewe mtu pia unataka mwenyewe kushikwa matako. Kijana wa bosi au watoto wako hata kulazimisha kushika matako. Na bosi wako watoto wako usicheke naye, usicheke naye ovyo, si mume wako huyo, usicheke naye. Utapokuwa unacheka naye ndio vile anafanya mazoea. Mazoea, mazoea, mazoea. Mwisho wa siku atakuwa ashakujua udhaifu wako. Kushikashika vile matiti, matako. Usikubali. Muonyeshe sura ya kazi. Ana mebga, sitaki. Ushanielewa vizuri? Hata mtoto wake awe ni mkubwa awe ni mdogo. Kuna ile kucheka kicheko cha kuonyesha mtu si cha machezo. Kuna ile smile kutoka kuonyesha ah, na wewe umecheka. Lakini sasa tuna smile unamuonyesha maneno yote. Ushanifahamu? Lia, umekuja kufanya kazi na shida zako ndio zimekuleta kufanya kazi. Hukuja kuchekewa na Waititu, hukuja kushikashika matako na Waititu wala watoto wake. Usijiachilie. Mungu anakuambia jisaidie, na ndio mimi Mungu pia atazidi kukusaidia. Ushanifahamu? Kwa hivyo kupiga magoti hata na kuomba kweli ndio inafaa, but jitetee. Usikubali akuguse mkono kwa matako kama kwa matiti. Usiwape hiyo chance. Wangarishie macho tena wakemee. Piga nduru. Ushanifahamu? Mwambie mimi sikuja hapa kufanya. Alikuwa zalani, zalani alikuwa na hasira. Kuwa na hasira, shout. Kwa hiyo nyumba watakuogopa. Watakuogopa. Yaani jiaktishe hiyo siku. Mwambie mimi sikuja hapa mimi kushikwa matako. Eshi. Esh mushkila. Lesh kida. Kwa nini? Kama hujui Kiarabu hata Kiswahili, zungumza, waonyeshe na sign. Kizungu watakuelewa, watakuelewa. Waonyeshe huyu kwa nini ananigusa hivi? Why? Kwa nini watoto wako wananifanya hivi? Na hasira dadangu, usicheke nao. Ukiona mambo kama hayo yamezidi ndani ya nyumba, sababu wewe ndio utakuwa umemzoesha dadangu. Unapoingia nyumba Mwarabu, hayo mambo dadangu mwanzo afo epuke nayo. Yaani akijaribu tu kukucheka cheka mtoto usijue, usicheke cheke naye ovyo ovyo. Usifanye mazoea na yeye. Ushanielewa vizuri? Mazoea na yeye wachana nao. Sababu utapofanya mazoea ndio hiyo ya kukupata atakupata kama hivyo. Kutoroka madamu imeshindikana, kutoroka dadangu, ofisi imeshindikana, polisi imeshindikana. Kuna msikiti kila mahali. Hapo hapo hata karibu unapofanya kuna msikiti area lazima.
Time ya watu, Allahu Akbar, toroka. Kama una passport yako nini, toroka. Nenda pale msikitini, angalia, ngojea watu wanapotoka msikitini pale. Lazima kuna mmoja anajua Kizungu. Kama unaelewa Kizungu, utaeleza changamoto unazopitia kwa huyo mwajiri wako. Lazima watakuelewa. Kuna wengine pale watakwambia taibu hali kalam shukta, wataita polisi. Polisi ndo watakuchukua, watakupeleka ofisini. Ofisini ukishapelekwa pale, lazima watakusikiliza. Ushanifahamu? Watakupeleka ofisini wenyewe polisi. Kama deportation, kama sijui watakupeleka. Lakini watakupeleka right way polisi. Ushanifahamu? Kwa hivyo Mkenya ambaye yuko nje atakudanganya dadangu, utakuwa umeenda kwa matatizo makubwa zaidi. Hata mimi nikakwambia utoroke sasa, nitakuwa nimekuleta kwa matatizo. Nitakupeleka wapi? Hapa sio kwetu. Hata kama nimepangisha nyumba tutakaa vipi na wewe? Tukishikwa je, sote itakuwaje? Kwa hivyo utajipata uko kwa matatizo. Alafu hebu vuta picha. 6000 riali zote unatoroka unampa Mkenya mwenzako dalala au shehal au kemboi dadangu. Ni pesa ngapi hizo? Laki na dadangu. 5000 ile laki na hiyo unampa Mkenya mwenzako. Ambapo hiyo laki ukitoroka 5000 zako ziko mfukoni, 6000 zako ziko mfukoni, ukitoroka nazo pesa yako iko safe. Nenda pale msikitini, polisi watakuchukua pale, pesa yako ifiche vizuri, pesa yako usiweke holela holela. Kama uko na pesa yako mkononi umeifunga vizuri, kama umejipanga umejifunga vizuri hiyo pesa, madamu ofisi wameshindwa kukusaidia, unapiga simu hawashiki, polisi umepiga simu pengine hawaji, pesa yako ifunge kwenye kitambara vizuri, vaa chupu yako, chupu ya kukushika kwenye mapaja, chupu ya kukushika kwenye mapaja. Ama vaa baika zenu za wanawake zile za kwenye matiti, vaa baika nzuri ile nini yako ya matiti, vaa ile, alafu vaa na tight nyingine ya kukushika huku chini kwa tumbo. Unanifahamu? Ya kukushika huku chini kwa tumbo. Alafu pesa yako iweke kwenye nini ya matiti. Ujue hii pesa hata ikatokea vipi haiwezi kunianguka. Vaa nini yako ya matiti zile bra, sijui zaitwaje hizo, alafu uiweke vizuri kwa matiti. Ili polisi utakwenda msikitini pale kujieleza shida zako zinazo kwa bosi wako zinazokupata. Nimekwambia lazima watajitokeza pale, watakusikiliza, wengine wataita polisi, polisi ndio watakuchukua. Hata ukija kufika ofisini pale utakuwa kuna pesa yako safe. Wewe laki ni pesa ngapi? Si ni pesa nzuri ya kwetu 5000 ni laki na dadangu, hata ukasema urudishwe deportation urudishwe Kenya. Hiyo ni pesa ambayo ukifika Kenya unafungulia biashara zako sister. Unaendeleza maisha yako hata ukiwa na watoto. Capital hiyo tayari ushaipata. Sasa wewe 6000 ama 5000 umefanya kazi miezi yote hiyo dadangu, alafu unampa Mkenya mwenzako hivi dalala ukemboi. Hiyo ni akili? So vuta picha ambapo hiyo pesa huwezi kwenda kuipata hivi huko nje. Huko nje huwezi kwenda kuipata hiyo pesa hivyo hivyo. Aya, umeenda kuipata. Umeenda umekaa mwaka miaka miwili. Egama huilipii. Egama ni 400 riali. Kama huo mwaka hukulipia ni double yake. Utatoka na deni la hapa Saudi Arabia. Umekaa miaka miwili umejipeleka mwenyewe police station. Hiyo pesa yote utalipia gama wakati utapokuwa unaondoka utakujua dadangu. Utalipa tena double. Kama si ni 400 riali, basi kama mwaka umekimbia kwa contract huku ilipia gama yako. Itaangalia utapatikaniwa dadangu hata ukijipeleka polisi. Utalipa double yake. Kama ni mwaka 800, kama ni miaka miwili utalipa double hiyo miaka miwili sister. Hey, ushanielewa vizuri? Kwa hivyo msiwe rahisi ati changamoto zinakupata kwenye contract. Ati mtu mwingine anakudanganya huko nje. Wewe hebu vuta picha, mtu anakudanganya tu umpe 5000 riali. Yaani unatoa laki. Laki na. Pesa ambayo umetolea jasho umefanya miezi yote hiyo dadangu. Kwa hivyo kila nyumba ina changamoto sister. Ushanielewa vizuri, kila nyumba iko na changamoto. Inafaa changamoto zinazokukuta kama ni za kukabiliana nazo, kabiliana nazo. Miaka miwili sio mingi, itaisha contract yako. Pesa yako bora ujue unaisave vipi. Hela yako ujue unaiweka vipi. Usiweke pesa nyumba Mwarabu, ifiche mbali, ifiche. Kama ni kwa M-Pesa, unajua M-Pesa yako iko vipi, unajua kuweka pesa yako kwa M-Pesa. Kama kwa akaunti yako unajua pesa yako kuweka vipi kwa akaunti yako. Wewe mwenyewe ndio yafaa ujue pesa yako unaisave vipi. Kama una watu wako na mtu wako unamtumianga pesa yako unajua iko save, haya. But umwamini hata wewe ni mamako da nini, but ujue mamangu pesa yangu namtumia kweli ni mtu sahihi, asije kawa yule pesa yangu tu vibaya ama sio anatumia pesa yangu vibaya. Na kama unaisave mwenyewe uwe na uhakika hii pesa naisave vipi. Kila kazi dadangu ina changamoto. Kutoroka huko nje dadangu, huko nje nawaambia ni mimi. Mimi ninazunguka na kuelewa hapa. Madada wetu mnasikia makemboi makemboi madalali hao. Msione wanarekodi ngao mavideo wakicheza mkono na raha, wana raha. Ndio maana mnaona wanatilianga masumu, wanatiliananga masumu. Wakiuana wakipigana sababu wanaume. Kuna wanaume hapa wa Kenya pia hawajitambui. Nimekwambia sister. Hakuna mwanaume atakayekuwa Mkenya mwenzako huko nje. Mwanaume ametoka kwa huko, ametoka kwa shida. Nimewacha shida kwetu mimi nije nikuoe tu hapa, nikuweke wapi? Nitakutumia mwisho siku nitakutia mimba, mwisho siku nitakutoroka. Kisha wewe ndio utasafa na mtoto. Na kusafa na mtoto ukishikwa kwa matatizo. Mimi nishakukimbia utanitoa wapi hapa Saudi Arabia? Utanitoa wapi? Nishakutia mimba.
Sababu najua nimekutia mimba na ni kinyume na sheria hapa. Hapa nawaambieni sio Kenya kama sitenda kutia mimba. Oh. Hapa utaulizwa, hii mimba ulipata vipi? Baba mtoto yuko wapi? Wewe ulikuja hapa kufanya nini? Ulikuja kufanya kazi. Sasa je, hii mimba babake yuko wapi? Na sheria Saudi Arabia mnavyoelewa nawaambianga ni sheria ambao mambo kama hayo sheria hapa inapinga. Sababu utaulizwa mtoto babake yuko wapi? Kama unamuonyesha babake cheti kiko wapi? Uliolewa mume wako yuko wapi? Cheti cha kuoana kiko wapi? Kwa hivyo wewe ulifika katika nchi ya wenyewe ukaishi kinyume na sheria. Na msikirie watu wote wanakimbia. Wote walikimbia kwenye contract. Serikali inawaelewa wote. Wote waliotoka kwenye contract za damu serikali inawajua. Na walioko kwenye contract serikali inawajua. Kwa hivyo ndio maana unaona hata ukikimbia kwenye contract, polisi hakufuati, hakutafuti. Mwajiri wako hakufuati, hakutafuti. But issue unavyoishi huko nje, inshallah unafanya kazi za nje, inshallah pengine unafanya malaya huko nje, wewe jua tu siku ya kurudi utapitia mikononi mwa serikali. Na watakuonyesha ulikimbia lini, ulikaa hii nchi miaka mingapi, egama hujalipia miaka mingapi, umekaa kinyume na sheria miaka mingapi. Unaona sasa, yaani ukwepi. Ukiangalia miaka miwili, miaka mitatu, hiyo pesa yote ulikuwa ukifanya kazi ama pengine ulikuwa unafanya malaya, utailipia deni lao. Ndio mnaona wengine kwa deportation pale, familia zao zimewasahau. Mtu hana process za utarudi vipi? Una pesa. Sababu wewe uko nje, pesa unaoishika hakuna maraba nakupa zaidi ya 500 riyali dadangu. Hakuna, let me tell you, hakuna. Uko nje unataka kuvaa vizuri, umeacha family kule Kenya. Wafikiri nani anakulipa 1000 zaidi ya 1000 huko nje? Hao wanadanganya nanga. Makebo wenzenu wasiwadanganye tu. Hizo 5000 mtu anayefaidika huko nje ndio nimekuambia ni wale ambao kama wewe. Sasa wewe mfano angalia umekimbia, umempa Mkenya mwenzako dalali 6000 riyali au 5000, inshallah just 2000 riyali. Ni mtu uko mbali. Kumbuka amekimbiza wenzake wangapi? Alafu kila mtu pengine ni 2000, 3000, 4000. Ana pesa ngapi yule? Kwa hivyo dalali ni mtu ako na akili. Akili yake anawatumia Wakenya wenzake kutengeza pesa kupitia kwa Wakenya wenzake walio na akili ndogo. Hebu nipiga hesabu, amekimbiza wasichana wangapi? Ameshika pesa ngapi kupitia kwa wasichana wenzake? Na ndio maana mnaona wao wanarudi kwa majeneza hao kushindana na tabia au kushindana na tabia za Kemboi na dalali. Wengine ndio unaona wanajifanya mabingwa wasichana wenzao. Tumuue, tumrushe zubala. Hey, hayo unaona? Hey, ndio hayo sasa. Hakuna lolote. Unaona sasa? Juzi ndio naona wanamnyofoa mwenzao nywele yule, wanampiga mwenzao yule msichana, kawa wanampiga. Sababu nini? Kuna sababu za kikumbavu kumbavu tu. Kwa hivyo dalala au kemboi, dada zanguni, nyinyi ambao mko kwenye contract, msiwasikilize hao Wakenya wenzenu walio nje. Jiulize maswali yamekuja kutafuta na umekuja kutafuta. Hapa sio kwao. Anakukimbiza kupeleka wapi? Yeye mwenyewe anashika kunguru kwa kukimbia, akiona polisi anakimbia. Unaishi maisha yako kwa juu juu. Msikimbie kwenye contract sababu na sababu zilizokuwa na hazina msingi. Ushanielewa vizuri dadangu? Na ndio maana kuwapata na wapata baadhi madada wetu hapa na kufia hapa Saudi Arabia. Tamaa ni mbaya dadangu. Uliotulia kwenye contract kidogo chako unachokipata unafaidi. Ukirudi Kenya pale Jomo Kenyatta familia yako wanakupokelea, wanacheka, wanasmile na unasmile. Ya nini urudi pale majeneza umetia family huzuni, fukara na vilio? Pengine umerudi umepigwa, umekuwa kiwete, pengine umevunjwa mbavu, pengine umerudishwa maiti. Hebu niambie. Msifikiri hao Wakenya wanaokimbia wanauana ni wenyewe sisi kwa sisi. Kwani wafikiri hakuna Mwarabu anayeua Mkenya hapa bwana? Unaelewa vizuri? Hata hizo stiraha stiraha unaonanga Waarabu, wewe ni Waarabu, ni sisi mablaki kwa mablaki tu. Huwezi kuona Msaudi hata black hapo hayuko. Hizo mastiraha. Kwa hivyo pesa kushika kwenye ni vigumu. Unataka kuvaa vizuri, unataka kutumana pesa nyumbani, nyumba unakaa mnachanga mnalipa, chakula mnachanga mnalipa, nataka makeup kali, nataka wigi kali. Dadangu utaruna nini? Egama ndakungojea sababu unaishi kama kunguru huko nje. Huyo dalali ako na pesa. Dalali ni mtu anatengeza pesa huko nje kupitia kwa nyinyi msiojua sheria hapa. Sababu yeye alijipanga. Ashatengeza pesa kula hai wenzake. Sababu kama nakushawishi utoe 5000 riyal, 6000 riyal. Hata huko uliko mashambani ushago, mtu akushawishi yuko Riyadh 6000 ni pesa nyingi mama yangu mzazi. Wewe mwenyewe ufutu. Hebu Google, piga hesabu angalia 6000 riyal pesa ngapi Kenya money. Google. Angalia, alafu tunampa msichana mwenzako hivi dalala au Mkenya mwenzako hivi hivi. Angalia mnavyowafaidisha hao watu. Yeye amekuwa kushika pesa anakupesi hivyo ambao hatolei jasho. Anakuambia ukimbie umpepesee, alafu mwisho wa siku uenda kufa huko nje. Uenda kuteseka huko. Akuletee mwanamume na hakuna mwanamume atakupa zaidi ya 300 au 200 huko nje dadangu. Hakuna hata Mkenya mwenzako anaweza kukupa 100. Mkenya mwenzako akupa zaidi ya 100 hata mimi pengine umenipa kinyume na maumbile. Nimekutumia kinyume na maumbile, ndio hivyo. Sababu sina mpango kuzaa na wewe. Na nawaambia wanaume wengi tunakuja hapa tuna wanawake sisi. Kwa hivyo stick kwa contract dadangu. Kuna usaidizi wa kusaidika mwanamke unapokuwa kwenye contract, changamoto hata zinapokuwa. Nyumba za Waarabu nawaambia zina changamoto zingine. Usilegezee waitito wako macho. Usilegezee watoto waitito macho. Hata wewe wasichana pia. Kaa nao serious. Watakuheshimu, watakuogopa kukuheshimu yani. Wanaelewa vizuri, hawatakuleta ujinga ujinga. Hiyo kushika matako ilikuwa kwaje mpaka ameanza kushika matako? Au mtu aweze tu kutoka from nanza kuguza guza matako. Mngarishie macho, muonyeshe lile jicho linamtosha. Msonye. Mwambie mimi sijakuja kushika matako mimi hapa. Piga sauti kwa hiyo nyumba.
Na mwisho wa mwezi ukifika ukupe haki yako. Ukiona amekusumbua mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu bila kulipa mshahara, jihakikishe. Nataka mshahara wangu, nini? Vua nguo. Wavulie nguo hapo, angalie kama pesa yako. Waitika hata la la la, jibu jibu jibu, mushkila, hada mushkila, hada mushkila. Wenyewe watakuogopa, watajua ni chizi huyu, lakini ni chizi wa kujielewa. Chizi wa kujielewa. Bora watakupa pesa yako. Waambie uko na wewe ni maskini, familia yako imeacha nyumbani kule wanakutegemea. Wataka nifanyeje mimi mlipe pesa yangu? Mshanaelewa vizuri. Kwa hivyo ofisi, kuna ofisi wengine kweli watu ni wazuri, kuna wengine ni wabaya. Kuna baadhi ya ofisi hapa Saudi Arabia wana tamaa, wengine hawana tamaa. Kwa hivyo kitu kinachokushawishi tu, dalali au kemboi asikushawishi. Yaani Mkenya mwenzako asikushawishi uko nje ati, tupatane sijui nini. Dadangu, hata kama mimi nimekwambia nitakuwa nakudanganya tu. Nikupeleke wapi dadangu? Tukishikwa na polisi huko nje, mimi nitajitetea vipi na utajitetea vipi? Tuko kinyume, tutaambia wapi cheti cha kuoana? Huyu ni mke wangu, huyu ni mume wako. Ni kwa kwaje? Jibu egama, jibu egama. Mimi jina langu nikiangalia la mtu mwingine, ukiangalia jina la mtu mwingine. Ureshi ndio hapo tunashikwa tunapelekwa deportation. Tukale mahubzi na maji ya choko mpaka tutie akili. Nimekwambia kuna Wakenya wamesaulika hapa.